Safari yangu hii ya kufika hapa nimetokea Mwanza, sio Bukoba, nimetokea Mwanza. Takriban siku mbili njiani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama kwa ajili ya shughuli ya Mama Anna Tibaijuka na mtoto wake Kagemuro. Ndio shughuli iliyotuleta rasmi hapa Dar. Mama yangu amenilea tangu niko mdogo, na si Mama Anna Tibaijuka tu, mama yake mzazi kipindi yuko hai amenilea mama, ananinunulia nguo, ananimalizia shida za hapa na pale, mpaka mama ambaye ni bibi amefikia hatua ya kufika kwenye sanduku lake, ambaye ni mama yake mzazi na mama Anna, akatoa mavazi akaniambia, mimi nimekaribia kufa mwanangu, nakulisisha. Akanipa nguo niwe navaa takribani karibu nguo 12. Kwa hiyo ndipo nilipogundua thamani yangu kubwa kwenye familia ya Mama Anna Tibaijuka, kwa sababu tayari yule bibi alionyesha thamani kubwa kama mimi mjukuu wake kunilisisha baadhi ya mavazi yake.
Pengine hii show yako ya Dar es Salaam ni mara ya ngapi unafanya kwa siku za hivi karibuni?
Mimi nina muda mrefu, takriban mwaka mmoja na nusu nimeondoka hapa. Nimekuja special kwa ajili ya Mama Anna Tibaijuka kwa sababu mtoto wake Kagemu na ule ukaribu na undugu tulionao. Naweza nikasema mama ni mama mzazi kabisa aliyenilea ndani ya ukoo kabisa. Sikutaka kumsumbua mama alivyonieleza kwamba hii sherehe inafanyika Dar es Salaam. Nilisema sina nafasi, lakini nitajinyima nafasi mpaka niweze kufika pale. Niko tayari kutembea usiku kucha ila nihudhurie hiyo sherehe.
Unajisikiaje kuona leo umerudi tena baada ya mwaka mmoja na point?
Nimejisikia vizuri, isipokuwa sijarudi kabisa kusema nimekuja kufanya kazi hapa. Nimejisikia vizuri kuona napendwa na watu wamekaa. Kusema ukweli, watu wameagwa, watu wanaondoka wanarudi mpaka wapate kuona show yangu. Watu walikuwa wana hamu sana na mpaka sasa hivi bado watu wamejaa. Ni mambo mengi ninayokumbana nayo, changamoto kubwa sana za kimaisha, hususa watu wanaoniweka mkono kama Ruge Mutahaba amenisaidia, amenipigania, lakini siku ya siku akaondoka. Mengi mzee wa ITV naendaga kwenye vyombo vya habari naojua bure simlipagi, lakini siku ya siku akaondoka. Hizo zote ni changamoto, lakini bado sijakata tamaa, bado napambana, isipokuwa nakuwa nalemewa sana, ila bado napambana
Ndio. Umemtaja marehemu bosi wetu Ruge Mutahaba, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamekushika mkono kwa ukaribu sana.
sana.
Na watu wamekuwa na maswali, kwa nini hukuonekana kwenye msiba wake tangu amefariki, anaagwa mpaka kufikia hatua ya mwisho kumpumzisha?
Msibani nilikuwepo, ila hali yangu ilikuwa sio nzuri. Nilijifunika kitenge kichwani, mtandio, koti kubwa sana pamoja na miwani nyeusi. Nikaenda kuaga maiti pale uwanjani. Nilipotoka hapo nikaenda hadi nyumbani kwake, nikahakikisha wanachimba kaburi na nikahakikisha wanamuingiza kwenye kaburi. Kwa hiyo sikutaka watu wanione na sikutaka watu washuhudie kwamba nimefika, lakini baadhi ya watu wachache, isipokuwa nilikuwa naumwa, hali yangu ilikuwa si nzuri. Nilikuwa nasema aiza mimi ndo nitafuata kabla yake, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akaepusha. Ila na mimi hali yangu kipindi hicho ilikuwa si nzuri, nilijikokota nikafika kwenye msiba. Watanzania waendelee kunipa moyo kwa sababu mimi sio mtu wa majivuno, na mtu mwenye roho siku zote na mtu mwenye imani ya Mungu lazima akutane na majaribu. Kwa hiyo nategemea Watanzania wote wanaosikiliza kazi zangu waendelee kunipa kampani, mawazo, maneno na kunitia nguvu zaidi.
Ndio. Saida, umekuwa kwenye mziki kwa miaka mingi, labda pengine unaweza ukatukumbusha kwamba sasa hivi una miaka mingapi upo kwenye mziki na bado unatamani kuendelea kuimba?
Mimi kwenye mziki na miaka 16, lakini bado naimba nyimbo mpya ninazo, na bado naimba, lakini kwa sasa hivi sina manager na wala sihitaji manager kabisa. Nitahitaji wadhamini kama nilivyosema tangu mwanzo nilivyomaliza kumpoteza Ruge, sihitaji mdhamini yoyote yule. Kwa hiyo na miaka mingi na bado naendelea kupambana, na hivyo najiita mkongwe kwenye mziki.
Ndio. Kwa nini hautaki manager pengine?
Nimeremewa, sina imani yoyote na mtu yoyote, na ninaogopa watu wanaonishika mkono wasipate matatizo. Nishaogopa tayari. Kiangalia mengi, nimempoteza kwa muda mfupi, na Ruge nimempoteza kwa muda mfupi. Vile vile bosi wangu wa zamani pia simuoni, isipokuwa yupo, lakini sijui hata na hali yake. Hivyo Hicho kitu kinanifanya mimi nikate tamaa zaidi. Mimi mama Ana waga namsumbua. Mama naumwa, mama nina shida, mama nahitaji pesa, mama niko hali hivi hivi na hivi, lakini mama yangu hajawahi kunichoka. Hivyo namshukuru sana mama Anna Tibaijuka. Kwa kweli ni mwanamke mpambanaji sana, anayejitambua na anayejua. Aendelee kujipigania na kutusaidia sisi wanyonge.